Praise God and worship Him. This is Rabinoonge, and today I'm with my friend and brother in Christ, Alex Ndiritu, with whom I have been toiling in hope of the resurrection of the just. As we finish the year, we thank God for holding us up to where we are at the moment, and we feel that it is right to appeal to friends of the ministry to support us in this work.
Our ministry entails sharing a meal with the poor and preaching the living word, which is the true meal. Therefore, we ask all those who are blessed by this work to feel welcome to join us in any of our future meetings with God's grace. We also appeal for anyone willing to contribute to the cause to reach us through the emails in the description below. Finally, we also would like to ask you to keep us in your prayers that God may protect us from those who live as enemies of the cross of Christ and to sustain the good work He has begun, not only in us, but all those who are turned to Christ in this ministry. May God bless you. Amen. And now the sermon.
Kuna wengine wanasema kwamba huyu Yesu ni nabii. Kuna wengine wanamtambua kama mwalimu mzuri. Kuna wengine hata hawamtambui. Kuna wengine wanakataa kuwepo kwake kabisa, wanasema hii ni story ya Abunuwasi hii. Wanasema hii kitabu kimeandikwa hichi kuzidi miaka 1600 na watu tofauti na kitabu kikawa kimoja, wanasema hii ni story, imagination. Mimi nashangaa imagination gani hii yaweza fanya kazi kama hii? Haingiani, hai make sense. Lakini kabla ufanye judgment yako, kwa sababu Mungu amekuumba na akili, sivyo? Mungu haogopi maswali yako. Wacha nikwambie, Mungu haogopi maswali yako kwa sababu yeye anajua yote. Lakini wewe uko tayari kupata majibu ya Mungu? Wewe uko tayari kupata majibu ambaye anakupa? Mungu ni mjua yote. Kwa hivyo usiogope ukisikia una swali kule. Amekuumba uwe na roho. Amekuumba uwe na akili ambayo inafanya nini? Inawaza. Na ukiwa na akili kama hiyo, lazima basi ufanye nini? Uulize maswali. Na pia anajua ya kwamba hiyo akili waweza tumia kufikiria. Ndio maana hii Biblia imeandikwa kwa njia ambayo ukiisoma utajibu maswali na pia utauliza maswali mengine zaidi. Kwa sababu anaendelea kujifungua kwake. Ukisikiza unawaza zaidi, unawaza zaidi, anaendelea kujifungua. Unawaza, unasema, ha, nini hii amesema, ha? Nini hii amesema hapa? Wacha nielewe anajaribu kusema nini? Unasoma zaidi, anazidi kujifungua zaidi. Na nakwambia milele hadi milele tutakuwa tunazidi tukimjua huyu Mungu. Hatutawahi maliza ukweli wake, hatutawahi maliza urembo wake, hatutawahi maliza utukufu wake. Kila siku baada ya siku tutakuwa tunamjua zaidi, tutakuwa tunafurahia zaidi katika kumjua, na tutatosheka na tutatamani zaidi kumjua kila siku hata milele. Na ndio hii Biblia iko hivyo. Hii Biblia hautaijua kabisa, lakini kila unapoijua furaha yako inazidi, furaha yako inazidi, unamtamani zaidi na unaendelea kumtafuta zaidi. Unamtafuta, unapata there is more to find. You find more, you keep looking. You find more, you keep looking. Hutawahi maliza hii Biblia, my friend. Na furaha iko hapa, hutaimaliza. Furaha iko hapa, hutawahi maliza. Na ndio nakuomba, tunakuwa na program tunaombea hapa, tunataka kuanzisha Bible study hapa. Wale ambao hii roho imewashika, naomba muende mkatuombee. Mkatuombee ili Mungu atupe nguvu. Mkatuombee ili Mungu atupe uongozi wake, ili tuweze kufanya hii kazi yake. Tuifanye na boldness.
Kwa sababu kuna wale ambao ni maadui wa Kristu. Kuna wale ambao mioyo yao imejiweka kuwa maadui wa Kristu kabisa na hawataki. Ili Mungu atuchunge tuweze kusimama, kwa sababu pasi na uwezo wake hata sisi hatutaweza kusimama. Nalisoma kutoka Isaiah chapter 9. Tutasonga polepole, tutasoma mstari wa 2 hadi wa 7, mstari kwa mstari. Hii ni unabii. Isaya tulisema aliandika hiki kitabu kama sijui ni miaka 600 ama 700, siko sure, karibu hapo, kabla ya Yesu kuzaliwa. Yaani miaka 100 na kitu kabla ya Yesu kuzaliwa. Akaandika hivi katika mlango wa 9. Watu wale, wacha nisome kwanza mstari wa 7. Mstari wa 7 ndio the foundation ya hii nini passage ambayo naenda kusoma. Anasema hivi, mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Huyo ni nani anahubiria? Huyo ni nani? Huyo ni anahubiri kuhusu nani? Kuhusu Yesu. Amesema mtoto atafanya nini? Kwa ajili ya nani? Huyu mtoto amezaliwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Yaani hatakuwa mtoto dhaifu, atakuwa na uweza wa kifalme, mtoto mwenye nguvu. Huyu mtoto alipozaliwa, hata kuna wale wise men walitoka sijui wapi, wakakuja kule wakamwambia mfalme wa hiyo wakati Herodia. Wakamwambia Herodia, mtoto mfalme amezaliwa, tumeona nyota yake. Herode akawadanganya akasema, nendeni mkamuone, alafu mnionyeshe ili mimi pia niende nimwabudu. Hii yote ni historia hii. Lakini Herode alikuwa anataka kumwabudu huyo mtoto. Alikuwa anataka kufanya nini? Kumuua. Sababu aliona wale wise men, hao ni watu ambao wana maarifa, na wamekuja wakamwambia kwamba mfalme amefanya nini? Mfalme amezaliwa. Akasema wacha niende niue huo wacha niende nikauue huo mfalme. Na huyu mfalme yupo. Amesema uweza utakuwa begani mwake. Yaani atakuwa na nguvu begani mwake. Tukiwa hapa duniani, kinachokuwa ngumu katika hii maisha ya Ukristo ni kwa sababu hata wakati Yesu alipokuwa anatembea, wanafunzi wake walikuwa wanatarajia kwamba huu mfalme, walikuwa wameona kwamba huyu ndiye mfalme. Walikuwa wanatarajia kwamba Yesu atakuja achukue mamlaka, aketi kule kwenye kiti cha enzi. Kushtuka, Yesu anawaambia kwamba amekuja kufanya nini? Amekuja kufa. Mfalme huyu yupi ambaye anachukua kiti chake cha enzi kwa kufanya nini? Kwa kufa. Mfalme huwa anakuja akichukua kiti cha enzi, anakuja kama ameua yule mfalme alikuwa huko kitambo. Anakuja anamuua, anaua na watu wake, maofisa wake, alafu anajiweka kule kwenye kiti. Sivyo? Hivyo ndio historia ya dunia yatuonyesha. Hivyo ndio binadamu hufanya. Hata simba, unajua simba wakikuja, simba wakienda kule, simba male akienda akipata pride of lions. Lions huishi kwa groups. Group inaitwa pride, si ndio? Ikikuja kule ipate pride, hakuwezi kuwa na simba wawili wanaume kule. Lazima yule ambaye anataka kuingia kule auwe Auwe huyu mwenye ako huko. Kwa hivyo wanaenda wanatafuta zile groups ziko na lion wazee wazee, ndio anaua huyo mwanaume, ana take over. Na akitake over anafanya nini? Anaua hadi watoto. Anaua hadi watoto wa ule mzee, kama bado wangali kama mbali wagado wachanga. Kama kulikuwa na wanaume wamezaliwa wameanza kuwa vijana vijana, anawafukuza. Ndio yeye abaki kule kuwa king. Hivyo ndio wanadamu pia hufanya katika unyama wao. Ndio unaona kwamba binadamu wamekuwa kama mnyama. Binadamu una tofauti na simba. Waingia kule, waua kila mtu, waua kila mtu, ndio ujiweke kule. Sivyo ndio binadamu hufanya. Lakini huyu mfalme huyu hakuja akiua wale watu wanaompinga. Kitu ambacho alibeba begani mwake ilikuwa msalaba. Alibeba chombo cha aibu. Alibeba chombo cha kumtia aibu. Na huyu ni mfalme huyu. Na akawekwa kule kwenye hicho chombo cha aibu. Na ukisoma historia ya vile watu walikuwa wanasulubishwa, chances are very high Yesu alisulubishwa bila hata nguo. Bila hata nguo. Wacha uone kwenye movie kule venye wanatuwekea kule, hiyo ni for decency sake. Kwa sababu huwezi weka movie ya Yesu alafu umweke kule akiwa uchi na watoto wadogo wanaona. Lakini vile hao watu walikuwa wanasulubishwa, ilikuwa kifo mbaya sana. Kuna historia amesema kwamba ukikufa kifo cha msalaba ulikuwa unakufa vifo 10. Yaani ilikuwa death agonizing. Wanielewa? Sasa hicho ndio kitu ambayo huu mfalme alibeba kwa bega lake akiwa hapa duniani. Na alisema yeyote ambaye ananifuata achukue naye pia msalaba wake. Usidhani utakuja kumfuata huyu Yesu hii dunia vile unadanganywa kule na wengine ati sasa ndio upate hela, ati ndio sasa upate utukufu. Ukimfuata huyu Yesu nawe pia unachukua msalaba wako na unamfuata. Jinsi yeye alivyojikabidhi mkononi mwa baba yake, kwa sababu hivyo ndio alifanya. Yesu alikuwa mtukufu kule mbinguni, tunasoma katika kitabu cha Wafilipi. Huyu ni mwana wa Mungu mtukufu. Aling'oa utukufu wake, akakuja, akachukua mwili huu. Akachukua mwili ambao utakubali atandikwa viboko kwenye mgongo. Akachukua mwili ambao utakubali adungwe msumari na mwagike damu. Akachukua mwili ambao utakubali atemewe mate na wenye dhambi. Alifanya hivyo akijikabidhi mikononi mwa baba yake, kwa sababu plani ilikuwa ya kwamba yeyote ambaye atamwamini huyu Yesu naye atapata wokovu, kwa sababu huyu mwana alitumwa kwa ajili yetu, kwa sababu sisi ni wenye dhambi, sisi hatuwezi. Nishawaeleza, historia imetuonyesha kwamba hatuwezi, na yeyote ambaye atakudanganya kwamba unaweza, anakudanganya. Hauwezi. Bila Yesu wewe ni kifo tu, hauwezi. Ndio maana huyu mwana alitumwa kwa ajili yetu. Akiwa duniani hapa akabeba kule begani mwake msalaba. Akibeba kule huyu ambaye asiyetenda dhambi, ni kwa sababu wewe na mimi ndio wenye dhambi. Kwa sababu wewe na mimi, unajua nilikuwa naeleza rafiki yangu fulani hapa, mtoto akiwa shuleni aibe kalamu, anatandikwa viboko tatu, sivyo? Akimtusi mwalimu anaandikwa viboko 20. Akichoma darasa anapewa suspension, sivyo? Yaani ile kiboko ambayo unatandikwa inaendana na makosa ambayo umefanya. Ukiona mwalimu ambaye amekuja alikupata pengine hujafanya homework afu akupe suspension, wewe ni mwalimu akupe, wewe ni mwalimu anakuonea, sivyo? Pengine ukuwe umefanya hii kitu kwa muda kwa muda kwa muda, kila wiki, kila siku, hu mtoto alete assignment, ameonywa, ametandikwa. Sasa ndo unasema basi Tumeshindwa, atumwe nyumbani. Kila kosa ambalo unalifanya linafaa kupata punishment yake ya ambayo inayofaa. Mtu ambaye anakuja kwako akwambie Mungu atakuokoa kwa sababu ulifanya vitendo vizuri. Mtu akuje kwako, amekuwa mtu mzuri, amekuwa akipea watu kazi, amekuwa akisaidia neiba mzima, lakini akuje abake msichana wako mdogo, alafu apelekwe kwa jaji, jaji aseme tumsamehe kwa sababu ya ile kitu alifanya last week. Ina make sense? Hatukuadhibu kwa sababu ya mema uliyotenda, tunakuadhibu kwa sababu ya yale mabaya. Kile kitu ambacho ulimfanyia huyo mtoto kinafaa adhabu yake, kinafaa. Hauwezi balance kosa na nzuri ambalo ulifanya last week. Ukitenda kosa utapata reward ya hiyo kosa. Ukitenda mazuri, haya basi. Wanielewa? Kosa ukifanya la milele, kwa sababu kila dhambi tunayotenda iko dhidi ya Mungu wa milele, Mungu wa milele. Kwa hivyo ukitusi utukufu wa milele ili kuonyesha dhamani ya hiyo utukufu, ghadhabu inafaa kuwa ghadhabu ya milele. Kuna wengine wakihubiriwa kuhusu jehanamu wanaanza kusema huyu pasta anapenda kuja hapa kutushtua. Shtuka! Ndiyo, shtuka, kwa sababu unasimama mbele ya utukufu wa milele. Na pia uelewe kwamba hiyo jehanamu ni haki, kwa sababu ukifanya makosa dhidi ya Mungu wa milele, kitu cha haki kufanya ni kupewa ghadhabu ya milele. Asipokupa hiyo ghadhabu ya milele, basi atakuwa amedharau utukufu wake. Atakuwa amedharau utukufu wake. Hatakuwa amekuonyesha dhamani ya huyo utakatifu. Na nakuambia yeyote ambaye atajipata mikononi mwa huyu Mungu, ghadhabu ambayo utaipata haitajua kifani, kwa sababu Mungu wetu ni aliye juu. Mungu wetu ni yule wa milele. Mungu wetu wako juu ya kila kitu, utakatifu wake hauna kifani. Kwa hivyo akimwaga ghadhabu ya yule ambaye ametusi huu utukufu wake, haki ni kwamba iwe ghadhabu moto, na iwe ghadhabu kali, na iwe ghadhabu ya milele. Hiyo ndio haki. Hiyo ndio haki. Otherwise atakuwa amedharau utukufu wake. Na Mungu hatadharau utukufu wake. Lakini katika kuona kwamba hiyo ndio ambayo hiyo ndio ambayo tunamfaa huyu Mungu, akamtuma Mungu wa milele. Mungu wa milele akashuka. Ile distance kati ya binadamu na Mungu ni distance ya milele. Akashuka kutoka milele, akakuja akachukua mwili wa binadamu asiye kitu, akabeba msalaba, akatandikwa viboko, akadungwa misumari, akawekwa msalabani, akasema yamekwisha. Sasa yule yeyote ambaye ameona ile kazi huyu Yesu amefanya, naye pia basi ameokolewa, kwa sababu Mungu wa milele amebeba ghadhabu yake ya milele kwa ajili yetu. Amen. Sasa ndio huyu Isaya anaandika haya maneno matamu sana, kwa sababu mwana amepewa kwa ajili yetu. Kuna mwana amepewa kwa ajili yetu. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imefanya nini? Imewaangaza. Amen. Wale waliokuwa wakitembea, haya ndio mambo yamefanyika kwa sababu huyu mwana amepewa.
Wale waliokuwa wakitembea katika giza hawaoni. Huwezi tembea katika giza hiyo style venye nimefanya, sababu huoni vile pale unae. Ushaingia katika room iko na giza, haujui unapoenda. Maisha ya dhambi ni maisha ya giza, haujui unapoenda, haujui hata utakuwa wapi next year. Watu huo unaibaiba kidogo ukisema nitakaa hapa milele. Baada ya miaka 2 hata hujui hiyo wizi imekufikisha wapi. Imekufikisha ukatusi mke wako, imekufikisha ukaachana na watoto wako, imekufikisha kuna watu watano wanataka kukuua, imekufikisha polisi wanakutafuta. Haujui unakoenda. Na unapozidi unazidi katika hiyo dhambi, unaendelea kustumble zaidi katika hiyo giza. Lakini wale ambao wameona kwamba hiyo hukumu yote ambayo iko juu yao sasa imefanya nini? Yesu alipokufa alisema nini? Imekwisha. Yeyote asikuja akuambie kwamba oh, bado uko katika dhambi. Kama Yesu amekuambia rohoni mwako kwamba amekuokoa, amekuokoa kabisa. Amekuokoa kabisa. Hiyo damu inakusafisha. Imepita miaka 2000 na bado inatusafisha Bwana. Na miaka milioni hata kutoka leo, hii damu bado itazidi kutusafisha. Yeyote ambaye ameona ukweli ambao huyu Mungu amefanya, hiyo damu imekusafisha. Na hiyo damu ikikusafisha, ukweli nakwambia utajua. Nakwambia utajua kwa kweli. Kwa sababu yule ambaye atakwambia ni Yesu mwenyewe. Roho wa Mungu atakwambia nimekusafisha. Kwa hivyo yoyote ambaye anabeba mzigo leo, beba huo mzigo ukizidi kutafuta huyu Yesu hadi ile siku Roho wake atakwambia nimekufanyia nini wewe mwanangu? Nimekusafisha. Tazama huyo Yesu, tazama damu yake, tazama kazi yake, tazama hizo misumari, tazama hiyo mgongo wake, tazama ile mkuki ambaye alidungwa, tazama na uone kwamba umesafishwa. Umeliongeza, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Hawa ni watu wameokolewa. Hii mambo ninasoma ni watu ambao huu mwana ametumwa kwao. Umeliongeza taifa yao ambao wameokolewa, umezidisha furaha yao. Hawa ni watu wenye furaha, watu wameokolewa, si watu ambao wako gloomy. Mtu asikuja akwambie maisha ya wokovu ni maisha ya kukaa chini kila siku, kufanya maisha ikuwe kali. Huyu ni mtu amegundua, ametolewa mzigo, mzigo wa milele ambayo hata hangeweza beba. Ametolewa na mateso ya Mungu Mwenyezi. Huyu ni mtu amefurahia, ameona ile kazi Mungu amefanya, na anasema Baba nakushukuru. Baba nakushukuru. Nimeona mapenzi yako e Baba. Nakushukuru Mungu wangu. Na nimeona kwamba unanitakia mema. Sasa nitatembea nikingojea wewe ndio utaniongoza, kwa sababu umenionyesha kwamba unanitakia mema pekee. Mimi mwenye dhambi ukaje ukanifia mimi. Mimi ambaye nilikuwa ninafaa ghadhabu ya milele, ukaje ukanifia mimi Mungu wangu. Mimi sifai hii neema yako, lakini naikubali. Kwa neema yako naikubali. Huyu ni mtu wa furaha. Na Mungu anazidi kuongeza furaha yake kila siku. Hata akisikia ameanza kukua, unajua dhambi yako bado iko hapo inaendelea kupigana nawe, unakumbuka kwamba umeokolewa katika Mungu. Unamwambia Mungu, wewe ndio ulitoa huu mzigo mgongoni mwangu, basi naendelea kutoa hata hii nguvu ya dhambi katika maisha yangu, kwa sababu sitaki kuendelea kutembea katika haya maisha ya kidhambi. Nataka uzidi kutoa hiki kipawa cha dhambi katika maisha yangu, sababu Mungu kwa hakika ushafanya nini? Ushaniokoa. Yeyote ambaye anaweza kushinda dhambi ni mtu ambaye tayari ameishinda.
Huwezi shinda dhambi kama bado uko chini yake. Yeyote ambaye anaweza kushinda dhambi ni yule tu ambaye Mungu amemwambia, hakika nimekusamehe, nimekusamehe na nitahakikisha kwamba umeona uzima wa milele. Huyo pekee ndio anaweza kushinda dhambi hii dunia. Huyo pekee, kwa sababu Mungu ameweka mbele yake furaha kuu. Mungu ameweka mbele yake furaha kuu. Kwa hivyo ikifika ile wakati ambayo inabidi nilale njaa ama niibe, unasema hii dhambi nishaokolewa, hii nishaokolewa na Bwana wangu Yesu Kristu na ameniahidi uzima wa milele. Kwa hivyo nitamwomba, Yesu wangu, toa hizi hisia, hizi matamanio ya wizi katika roho yangu, sababu ninajua kwamba tayari ushaniokoa, tayari ushaniokoa, tayari ushanisafisha. Kwa maana hii furaha imeongezeka vipi? Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake aliyemwonea, kama katika siku za Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyofingirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Ameivunja nira ya mzigo wake, gongo la bega lake, fimbo ya aliyemwonea. Mungu amefanya hayo yote kwa wale ambao wamemwamini huyu Yesu. Zile vitu ambazo zilikuwa zinawaweka chini, zile fimbo ambazo zilikuwa zinawaweka chini, amezifanya nini? Amezivunja. Amezivunja kwa mateso yake. Na angalia vile amefanya. Inaelezwa kwamba ameifanya kama katika siku za Midiani. Kuna watu wanaelewa historia ya Midiani. Midiani, historia ya Gideon. Kuna mtu amesikia historia ya Gideon? Gideon alikuwa mtu from nobody, yaani mtu hakuwa chochote. Na hiyo wakati wana wa Israeli walikuwa wamedhalilishwa na watu wa Midian. Wanielewa? Mungu akamwita Gideon akamwambia, kumbuka huyu ni mtu asiye na cheo, asiye na chochote. Mungu anamwambia nataka kukutumia wewe ndio niuokoe hawa wa nchi yangu kutoka kwa hawa wana Midiani. Gideon akamwambia Mungu, mimi si chochote. Mungu akamwambia bado ni wewe nataka. Akakuja akacollect army. Army kubwa, hata sikumbuki ilikuwa watu wangapi. Mungu akamwambia hiyo army iko kubwa sana. Uko kubwa sana. Hebu imagine nchi iko dhaifu kama nchi iko dhaifu, unaenda kupigana na nchi tuseme kubwa sana kama US, alafu unaokota army kubwa, alafu mnaenda kule kwa komanda wenu, komanda anasema hii army ni kubwa sana. Ni wajua Mungu anafanya kwa njia ambayo hazieleweki. In fact, wewe mkiwa hapo mnasema we need more men. Tunahitaji wanaume wengine, kwa sababu watu tunaenda kupigana nao ni watu wakali, ni watu wengi, wametudhalisha miaka mingi, wana silaha bora kutushinda. Alafu komanda anakuja anasema mko wengi sana, mko wengi sana. Akapunguza, akakata. Walikuwa sijui elfu ngapi, akakata. Baada ya kukata wakaenda kwa Mungu. Mungu akasema nini? Bado mko wengi. Mko wengi sana. Mko wengi. Akawapunguza hadi watu wangapi? Watu 300. Watu 300 wanaenda kupigana na army ingine wazimu sana. Watu 300. Na Mungu si ati amechanganyikiwa akili, anajua anachofanya. Anataka kukuonyesha kwamba hizi vita unazishinda kwa nguvu za.
Nguvu zangu. Si kwa sababu ushindi kwa sababu ya silaha. Haushindi kwa sababu ya nini? Unashinda kwa sababu ya nguvu zangu. Wakaenda kule usiku hata hawajabeba silaha. Wameambiwa wabebe nini? Hawa watu 300 waliambiwa wabebe, ilikuwa a trumpet, yani honi. Hiyo ingine hata nimesahau ilikuwa nini. Na clay pots. Yani clay pots. Clay pots nasemaje kwa Kiswahili? Hii udongo ya mawe hii. Hizi udongo. Ikifika usiku wakaambiwa sasa wakati umefika. Mungu aliwaambia the right time. Akawaambia sasa nataka hizo honi mzipulize kwa nguvu zenu zote. Hizo clay pots mzifanye nini? Mzismash chini. Na mshout a shout of victory. Mshout mseme mmeshinda. Na hivyo ndio walifanya Wanamidiani, wakapigana wao kwa wao. Wao kwa wao. Na hivyo ndio Israeli ilishinda Midiani na wanaume 300. Na hivi ndio Israeli, hivi ndio Isaya ametumia huo mfano. Amesema amevunja hizo silaha ambazo zilikuwa zinakudhalilisha, zile fimbo, zile gongo zilikuwa juu ya maisha yake, amezivunja jinsi alivyozivunja siku ya Midiani. Kama wewe mwenyewe ndio unashinda dhambi yako, ninakuambia hakika hujapigana njia ya Midian. Njia ya Midian unaenda kule ukisema, Baba, mi hata sijui venye nitashinda hii vita. Sijui. Kama wewe hautaniambia jinsi tutapigana, basi tutafanya nini na watu 300? Unaenda kule na unyonge wako. Kwanza ukiwa na unyonge ndio sasa unakuja mbele ya Mungu vizuri. Unakuja kule Mungu Baba unasema, Bwana mimi siwezi. Na unasema kwa unyenyekevu. Na ile vita ambayo ninaona naenda kupigana nayo ni kali sana, kwa sababu ile dhambi ambayo iko juu yako hakika ni dhambi kali sana. Dhambi ni kitu kali sana ikiwa juu yako. Na wewe mwenyewe ambaye umedhalilishwa na dhambi ndio unajua jinsi hiyo dhambi imekudhalilisha vipi. Unaelewa jinsi ambavyo unapigana nayo kila siku. Unaelewa kwamba umejaribu kupenda mwenzako ukashindwa. Umejaribu kusameheana ukashindwa. Umejaribu kuacha kuzini ukashindwa. Ni kama hiyo ami ya Midian. Na sasa Mungu amekuonyesha kwamba ameweka chini katika ule msalaba wa Kristo. Kitu cha kwanza amefanya ni amekusamehea ghadhabu ya hiyo dhambi. Kwa hivyo katika vita vyako dhidi ya hiyo dhambi, unajua ya kwamba hakuna ghadhabu kwa yule ambaye yuko ndani ya Kristu. Hakuna hukumu kwa yule ambaye yuko ndani ya Kristu, kwa sababu Mungu mwenyewe amemkiria moyoni mwake kwamba amemsamehe. Haipo. Unapopigana kule, unakuja sasa unamwambia Mungu, ni wewe utapigana hivi vita. Na jinsi vipi atakueleza kama si neno lake? Yeyote ambaye ameona huu kweli wa Kristu atakuwa na matamanio ya kusoma hili neno, kwa sababu hili neno tu ndio lina uwezo la kukuongoza katika Kristu, na hakuna neno kama hili duniani lote. Usijaribu kusoma motivational book. Hiyo ni hekima ya binadamu, na hiyo hekima ya binadamu imempeleka wapi kama si vita kila siku, kama si wivu kila siku, kama si wizi, kama si uzinzi? Hiyo hekima ya binadamu imempeleka wapi? Historia imekuonyesha hiyo hekima imempeleka wapi. Hekima ya Mungu iko hapa. Hiyo ndio hekima ambayo inaleta watu pamoja. Hiyo ndio hekima ambayo inafanya watu kusaidiana. Ukisoma makanisa ya wakati wa Paulo, makanisa ya wakati wa Paulo, kulikuwa na wakati hata mateso yamezidi. Waelewa? Mateso yamefanya nini? Yamezidi katika kanisa. Lakini katika hiyo hali ya mateso, ile furaha ambayo inabubujika ndani yao ya kujua kwamba Mwokozi wao amefufuka, inafanya watu katika mateso sasa hata ndio wanakuwa wakarimu zaidi.
Can you even understand that? Hiyo kitu ishaonekana hata siku hizi. Yaani wewe unateseka, wewe hauna chochote, lakini katika kumwona ndugu yako pia anateseka, unapata ile kidogo unapata, unaenda kwake unasema wacha tugawane hii. Katika hali ya mateso. Wacha hii mambo ya dunia ambayo watu tunasaidiana tu wakati tunaona tuko na ya kuspare. Hawa watu walikuwa na furaha imezidi furaha katika huyu Yesu, hadi wakiona ndugu yake akiteseka, hata akiwa yeye katika mateso, anasema afadhali nimsaidie ndugu yangu. Hakuna neno ambalo linaweza kufanya hivyo kwa roho ya binadamu ila hii hekima ya Mungu, na si kuifanya kwa ile roho ya self righteousness, ile ambayo niangalie vile mimi ni mzuri, niangalie vile mimi ninaweza kusaidia watu wakati ninateseka. Si katika hiyo roho, katika roho ya furaha, katika roho ya nimeokolewa na Yesu na nimepromisiwa mambo makubwa, na kila siku ninaona kwamba anatembea na mimi na ameniambia kwamba nimsaidie mwenzangu. Kwa hivyo Yesu wangu, nakuomba utusaidie katika haya mateso yetu, ili tusaidiane, ili tuwe na mapenzi. Yesu wangu, nisaidie Yesu wangu, nisaidie Yesu wangu, nimpende mwenzangu, nisaidie Yesu wangu, jinsi ulivyoniokoa katika ule msalaba wako, ninakuomba haya mapenzi yako yaendelee hadi leo Yesu wangu. Yesu wangu, usiniache nimwangalie mwenzangu akiteseka na nimwache tu. Yesu wangu, nisaidie niwe na roho kama yako ambayo uliniona mimi mwenye dhambi ukaja ukaniokoa wakati ninafaa ghadhabu. Yesu wangu, usiniache mwenzangu, usiniache nione mwenzangu akiteseka alafu nimeketi kule. Yesu wangu, nisaidie. Na unakuja kule kwa furaha yako katika Yesu, na unamsaidia mwenzako, na unafurahia na mnafurahia pamoja, na mnamtukuza Mungu ambaye amewaambia atapea maisha ya milele. Hakuna hekima ambayo inaweza kufanya hiyo isipokuwa hili neno. Wengine watakuja wakwambie, basi wewe ni mbaya kwa sababu hujafanya hivyo. Kwa hivyo ukifanya hivyo unaanza kujiona wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mzuri. Unasahau kwamba wewe ni mwenye dhambi ambaye uliokolewa kwa neema. Huyu sasa ni mwenye dhambi ameokolewa, ambaye anatamani wenye dhambi wengine pia waokolewe jinsi yeye pia alivyookolewa, na hawataokolewa hadi waone Yesu akitembea. Na Yesu anatembea hadi leo katika wafuasi wake. Ukifungua macho yako tu utaona kwamba Yesu yuatembea bado hadi leo. Naomba huu mwangaza Mungu wetu aiwakishe katika mioyo yetu. Naomba kwamba atatuokoa, na naomba kwamba huyu mwana ambaye aliahidiwa katika Isaya azaliwe leo katika roho zetu. Amen. Tuombe basi. Mungu Baba, tunakuja mbele yako siku ya leo. Tunakushukuru Mungu wangu kwa mapenzi yako ya kutuleta hapa leo. Mungu Baba, nakushukuru hadi kwa neno ambayo umetupa. Mungu Baba, nakushukuru kwa kuonyesha uwepo wako katika hii ministry. Mungu Baba, nakushukuru kwamba umetembea na sisi tangu ile siku ya kwanza kitambo na hadi siku ya leo. Mungu Baba, angalia kazi ambayo unafanya Mungu wangu. Tazama Mungu wangu kazi ambayo unafanya. Nakushukuru Mungu wangu kwa sababu kazi ambayo unaifanya ni kuu sana. Na kutukuza jina lako mbele ya hawa wote, ili waone kwamba Baba, mimi nagundua kwamba ni wewe unafanya kazi hapa. Tazama kazi yako Mungu wangu, na kwamba Mungu wangu, hili neno ambalo umetupa kulisikia leo ulitumie Mungu Baba ili kutuonyesha kwamba sisi ni wenye dhambi, na pia kutuonyesha kwamba Katika neema yako umemtuma mwana wako wa pekee ili kuokoa watu wako, na wale hakuna na yule yoyote ambaye amemtazama huyu mwana na amemtazama kwa ukweli agundue ya kwamba ana uzima wa milele. Si ati atapewa uzima wa milele, agundue kwamba tayari ana uzima wa milele. Baba, ni wewe pekee unaweza fanya hiyo kazi. Na hii kazi ambayo tunafanya hapa hatutaweza kuifanya kama wewe Mungu Baba hautakiri katika moyo wa mtu kwamba ana uzima wa milele katika Yesu. Na umesema Yesu kwamba yeyote ambaye amekuangalia hautampoteza. Hautampoteza Yesu wangu, umesema hivyo. Yesu wangu, nakuomba hata sisi kila siku shetani anatuattack, anajaribu kutuambia kwamba sisi ni wenye dhambi, kwamba sisi hatufai, kwamba sisi ni waovu. Lakini Yesu wangu umetuambia kwamba umetuokoa na hautatupoteza. Basi Yesu wangu, sisi tunashikilia imani hiyo kwamba tuko mikononi mwako na hakuna yule ambaye anaweza kutunyang'anya kutoka mikononi mwako. Hakuna. Hakuna nguvu zaidi ya damu yako Yesu wangu. Hakuna. Tunapoendelea tunakushukuru kwa chakula ambacho umetupa, na tunapoendelea na hii wiki Mungu wangu, na kuomba kwamba utatuchunga Mungu wangu, na utatupa vitu ambazo tunahitaji siku baada ya siku, na utupe hata neema tu pia Baba, neema ya kuona siku ijayo, na utupe nguvu Baba, na matamanio ya kusikia neno lako, na matamanio ya kukujua zaidi, matamanio ya kutembea katika hii maneno yako zaidi. Na Baba, tutamani uje kwetu na utufungue macho yetu kwamba tuone kwamba uko pamoja nasi. Utuunganishe sisi kama wafuasi wako katika upendo, na utufunze Baba kupenda. Utufunze kupenda jinsi wewe umetupenda sisi. Mungu, sisi tunakubali ya kwamba hatujui kupenda. Hatujui Mungu Baba. Yule ambaye kitu ambacho tunajua tu ni kukuasi na kutenda dhambi. Hiyo ndio kitu tunajua Mungu Baba. Hekima yetu inatuonyesha tu hiyo Mungu Baba. Kwa hivyo Mungu, usipotufunza hatutoweza kujua. Hatutoweza kujua mapenzi ambayo unamtuma mwana wako kufa kwa ambao amekukosea. Hakuna binadamu anajua hekima kama hiyo Mungu wangu. Hakuna. Ni wewe tu. Na ninakuomba Mungu Baba, hata tunapoanguka Baba, uzidi kutuonyesha hii njia ya Kristo. Uzidi kutuonyesha hii njia ya mwana wako hadi ile siku ambayo tutakayomuona uso kwa uso. Kwa jina lake tunaomba. Amen. Haya, Merry Christmas. Tunaweza simama tuimbe Merry Christmas. Alafu tunatarajia kwamba kesho pia tunatarajia kesho tutakula breakfast pamoja. Breakfast ya Christmas. Amen. Haya, tusimame tukaimbe Merry Christmas.